Baby pamoja na mimi sio wapenzi wa mpira, wakati ambapo kila mmoja sasa hivi amekaa macho kodo kuangalia mechi ya nini, ni mabingwa, fainali ya mabingwa Ulaya UEFA kati ya Liverpool na Real Madrid.
Real Madrid. Yeah.
Sisi tumejifungia chumbani na hatuna cha kufanya. Naona it's a boring day kwa sisi ambao hatupendi mpira, hatupendi sports. Muda fulani ulikuwa unaniambia unapenda, sasa unapenda mpira wapi?
Napenda lakini sio sana, yani ile kwamba ile unajisikia kwa
Eh? Saa zile silikuwa unaniambia unapenda, wakati najua hupendi, wewe ni kama mimi.
sio kwamba sipendi, yani mfano linapokuja swala la timu yangu kucheza naangalia Barcelona.
Eh. Ipi? Okay.
Yeah.
Na timu ya taifa?
Timu ya
Nafahamu ni Brazil.
kwa yani
Timu ya taifa kama kombe la dunia kwa mfano, yeah.
tunapozungumza kombe la dunia. Yeah, Brazil.
Na Simba au Yanga?
Simba.
Simba. Yeah, wote tuko Simba. So ni bahati mbaya ni kwamba hatuna mzuka kiivo kuangalia mechi. Naona vijana wengine wako sebuleni wakiangalia mpira kwa hamu na kelele za hapa na pale.
Wanapiga makelele hatari.
So nimeamua tufanye kitu kimoja, nikuulize maswali na maswali 10.
Maswali gani? Maswali gani?
Utasikia na nataka uwe mkweli, au sio? Yes, sitaki ufeki chochote, nataka uyajibu kama ambavyo unatakiwa kuyajibu. Moja, kipi bora, kufanya kazi peke yako ama kufanya kazi na kundi?
Fafanua.
Una enjoy kufanya kazi ukiwa peke yako ama una enjoy kufanya kazi ukiwa na wengine kwa pamoja?
Inategemea. Maana kuna kazi nyingine inahitaji utulivu. Unaona eh? Inahitaji utulivu na unakuwa umefocus. Unaona, afu kuna kazi nyingine inabidi ufanye mkiwa kama kundi. Yeah, so sina jibu la moja kwa moja.
Kwa hiyo hauna jibu la moja kwa moja.
Yeah.
Oh, okay. Kipi bora, kukwama kwenye kisiwa ukiwa peke yako ama ukiwa na mtu anayeongea sana?
Kwa hapo to be honest, yani nijibu tu kiukweli kwamba yani ni bora kuwa na mtu anayeongea sana, kwa sababu ukiwa peke yako, yani sijui utajihisi nini, yani ndo utajihisi yani ndo mwisho, lakini ukiwa na mtu anayeongea sana unaweza ukamcontrol bana, shut up, just shut up, unaona.
Okay.
Basi tulia basi kidogo, au pumzika basi, yani unaongea unaweza ukamcontrol, lakini ni bora kuwa na mtu kweli kabisa ya kukupa company ya
Okay. Akupa company. Haya. Unapenda kuwa kipi bora? Kuwa mpishi kwa maana ya kuwa mpishi kwa kulipwa ama kuwa mfanyakazi, maid, kufua, kufanyaje?
ya mpishi kwa kulipwa. Ya bora
Bora. Okay. 4. Kipi bora? Kuambiwa habari mbaya kwanza ama kuambiwa habari nzuri kwanza?
mbaya kwanza.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu utaniambia habari nzuri at that moment nitakuwa niko very happy, nitakuwa na furaha sana, alafu ile furaha yote inakuja kuharibiwa na habari mbaya.
Yeah.
Yani kwangu mimi huwa napendelea habari mbaya kwanza, then unakuja unaniambia habari nzuri.
Okay. Yeah, I get it. Kipi bora? Kuwa na majirani wa mbea ama kuwa na majirani wanaopiga kelele, yani wabishi wanapigizana kelele nje?
Unajua katika maisha tunayoishi hivi vitu vinategemeana, umbea, kupiga makelele vinategemeana. I think ni vitu ambavyo huwezi ukavoid kwangu mimi, yani vyovyote vile inategemea sasa ni wewe una cope vipi na wao. Umeona eh? Sijui umenielewa? Umenielewa?
Chagua moja.
Sio nichague moja. Okay. Kati ya
Majirani wa mbea wanaokusema ama majirani wanaopiga kelele wana mambo yao huko.
Bora majirani wa Mbeya.
Kweli? Haya.
Kwa sababu subiri, bora majirani wa Mbeya kwa sababu unajua mtu Mbeya yani watu wa Mbeya sio loyal. You have to know that. Sio loyal kabisa. Kwa hiyo wanaweza kapiga umbea, atachomoka mmoja Kuja kukwambia. Lazima atakuwepo snitch mmoja ambaye atawasnitch wenzao, ambaye wenzao atakuja kukwambia bwana, walikuwa wanaongea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki juu yako.
Okay.
Lakini katika maisha naweza tu nikasema kwamba tunaishi kwa kutegemeana, wambea, wapiga kelele, inategemea tu na jinsi gani ya kuishi nao au jinsi gani ya kukaa nao. Yeah.
Okay. Kipi bora, kuwahi ama kuchelewa kufika?
Kuwahi. Na huwa napenda sana kuwahi. Yaani kuwahi napenda sana. Nina appointment fulani, sehemu fulani tunakutana na mtu labda saa fulani, napenda niwahi. Yeah, napenda niende nifike on time.
Okay.
Kabisa.
Na pia unakuwa hauna pressure, sio?
Yeah.
Kipi bora, kuwa na vocha ya kuchukua chochote, unajua zile gift voucher ambayo unapewa, kati ya ile ambayo unapewa kwenda kuchagua unachokitaka katika restaurant ama mgahawa mamisosi, au kwenda kwenye duka la nguo.
Ama supermarket. Shopping.
Gift voucher ipi utachagua? Ya kwenye mgahawa, kwa mfano kama Hyatt Regency pale, ukale unachotaka, ama gift voucher kwenda Woolworths mlimani pale tulipopita leo, ukachagua unachotaka, utaenda wapi?
Napenda gift voucher ya kwenda kuchagua ninachotaka, lakini sio kula. Nitakula nitaviacha hapo, lakini kile nichague ninachotaka, either labda mavazi au labda kwenda supermarket, kwenda kufanya shopping kwa ile coupon ama hiyo voucher. Na nadhani ni kwangu mimi nitachagua hivyo kwenda kufanya shopping sehemu fulani ambapo na ya, lakini sio kwenda ya.
Okay. Oh, pendi kula. Pendi kula ya hewewe. Haya, kipi bora, uishi Antarctica kule kwenye baridi na mabarafu ama kwenye jangwa la Sahara?
Bora kwenye mabaridi na mabarafu. Yeah.
Interesting.
No, so interesting. Ni kwa sababu gani? Jangwani. Kwanza kunakuwa na unajua unakuwa na changamoto nyingi ujue, maji shida, jua kali, yani vitu vingi, lakini yani ni bora baridi kiukweli, bora baridi. Kwangu mimi.
Haya. 9, swali la 9. Kipi bora, kujua lugha zote duniani au kujua kucheza aina ama kucheza vyombo vyote vya mziki, gitaa, ngoma, kinanda, kinubi, violin na nini?
Kujua lugha zote. Yeah.
Okay. Mwisho, kipi bora, kuwa na marafiki wengi wazuri ama kuwa na rafiki mmoja tu wa dhati?
Kuwa na rafiki mmoja dhati.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa nini? Si nipe sababu. Ukipigika unakuwa na mtu mmoja tu wa kumuomba msaada.
Yaani unasema kuwa unajua kuwa na marafiki wengi nako ni changamoto. Yeah. Yaani lakini ukiwa na rafiki mmoja ambaye unajua this is my friend, a loyal friend, ambaye yani unajua yule rafiki mmoja wa dhati ni yule rafiki ambaye kwenye situation fulani hivi anaweza akakufariji, aidha hivyo akakusaidia, labda si unajua vyuma vikikaza sana unaweza, yani huyo ndo tunamuita loyal friend ambaye yani ni mara mia nikawa na rafiki mmoja wa dhati kuliko ni kuwa na marafiki wengi. Yeah.
Okay. Babysky amenijibu maswali 10 ambayo nilikuwa nimeandaa. Next time nitampa nafasi yeye vile vile, ataniweka hapa kitimoto aniulize maswali yake 10 na mimi niweze kumjibu, au sio?
Get ready, get ready, get ready.
Yeah. Mechi sijui imeishia vipi? I don't know. Umesema Salah si amepata shida gani sijui?
Yeah, ameumia na yeah.
Mchezaji wa Liverpool, kwa wale ambao kama mimi walikuwa wafuatilia.
Mwarabu yule.
Mimi nimeambiwa tu huku na nimesikia wameshangilia huko.
No, ilikuwa offside, alikuwa goal, yeah.
Ilikuwa offside. Okay.
What? What? Hai, atakuwa ameshafunga.
Unasikia makofi yale? Nani?
Liverpool. Si unajua Real na nani Madrid. Yeah, itakuwa Madrid wamefunga.
Okay. I wish ningependa mpira.
By the way,
I wish.
sasa unapenda kitu gani?
I miss that.
Tell me. Wewe upendi mpira? Maana baba kama mimi ninavyokujua, upendi mpira at all, at all. Japokuwa unasema wewe ni nani shabiki wa Simba.
Ifungwe, wafunge. Hivyo hivyo tu, yote sawa. So unauliza napenda nini? You know nachopenda.
Yeah. Nini?
Come on. Haujui nachopenda, haujui sport ninayopenda.
Why?
Huh?
Guys, ngumi like seriously?
Yeah.
Na kuwaga mwehu.
Ngumi.
Unakumbuka ile pambano la Anthony Joshua na Vladimir Klitschko? Ulinikuta niko peke yangu sebuleni, watu wengine wote wamelala naangalia mimi.
Ngoja nikwambie kilichotokea.
Yeah.
Umeniacha, nashangaa, usije nilipitiwa na usingizi. Nashangaa, nashtuka, mbona niko mwenyewe? Nikanyanyuka taratibu, nikasema, afu akili nilivyoshtuka akili haikuwa imekaa sawa. Nikawa najiuliza tayari, nikawa nimewaza, huyu ametoka, ameamka, ameenda wapi? Sikuwa na kumbukumbu kwamba nilikuacha unasubiri pambano la ngumi. So nikawa nimeamka akilini nikafikiria kwamba au unaongea na simu usiku huo, unaongea na simu
Wevu wako wa siku zote huo.
au ametoka chumbani kwa sababu hataki kusikia simu imeita, hataki kuongelea chumbani, akaamua kutoka. So nikatoka, nimefungua mlango taratibu, nimetoka, nikawa unajua mlango wa nani wa living room ule una kioo pale, yaani nikawa nachungulia, hujaniona, umesimama, yaani umesimama. Can you imagine guys, amesimama ameface screen, yani vile sasa, yani ehe hivyo anaruka anaruka, yani nikasema, yani uliruka, kuna nani uliruka.
Yes. Muda ule Joshua alikuwa
Unajua nimesimama karibia dakika 5 6 pale na kuangalia tu, afu hujaniona. Uliruka kidogo ugonge meza ile coffee table ya kioo pale.
Yeah.
Yani nikasema what's going on?
I see. Napenda ngumi nyie. Achana na hiyo kabisa.
I say hapana. Yani kwa ngumi.
I wish ningekuwa boxer.
What?
Yeah.
No.
I wish ningekuwa boxer.
No. No, yani siupendi huo, yani huo mchezo siupendi.
Kama kungekuwa kuna namna kugeuza sasa hivi kubadilisha career, I wish I could be a boxer.
Unakuwa na manundu. Yani can you imagine unakuwa na stop talking nonsense bana.
Nonsense. Kwa hiyo wanapigana wajinga.
Yeah. No, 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 no.
No, I love that.
Unakuwa na manundu uso mzima.
So guys, hadi next time ambapo Babysky atakuwa akiniuliza maswali 10 mengine. Tukutane tena.
Sasa mbona mimi hujaniuliza napenda nini?
I hope uta enjoy. Na?
Mbona hujaniuliza mimi hobi yangu ni nini?
Hobi yako?
Yeah.
Kwani wewe una sport gani unaoipenda?
No, wewe una
Wewe vitu vyote unapenda nusu nusu wewe.
napenda nusu nusu. What do you mean napenda nusu?
Wanashangilia. Wapi?
Bwana, bwana.
Usikii kelele hizo wanashangilia?
Sisikii kelele ni itakuwa wamefunga nani? Labda wamerudisha. Umesema nini?
Wewe una sport, mchezo gani unapenda? Maana vitu vyote unapenda nusu wewe.
Like serious. Nusu nusu. What do you mean nusu nusu?
Tennis unasema unapenda lakini unapenda nusu nusu.
No, no, no. Tennis napenda kuangalia. Napenda.
Sasa unapenda nini?
Ujui hobi yangu?
Nusu nusu wewe.
Hobi yangu kabisa ni yani ukinikuta.
Nusu nusu na magame. Si magame? Ah, huyu kwa magame anacheza 24 hours. Pacha, kuchu, kuru, kuchu, kacha, kuru. Amebadilisha hili, ameenda hivi. Damn.
Like serious, like serious, serious low.
Ah, sijawahi kuona mtu anapenda magame kama hayo.
Nani mimi? Mm-mm.
Yeah.
Kawaida tu. Unajua kucheza magame yanakufanya una akili inakuwa na nani sana.
But it's too much. It's too much. You play a lot of games.
No, si ni usiku ule kwa mfano labda nimesha maliza kazi zangu ambazo zinanihusu kwenye nani, kwenye SNS. Sasa napumzika na utafuta usingizi. Unaona eh? Wakati huo labda wewe unamalizia kazi, aidha labda una nani kitu kwa ajili ya story ya SNS. Mi nakaa na unaniambia no, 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 usilale. Nakaa na kusubiri, ila wewe unanitesa.
Yeah, nivumilie tu. Ndoa ni kuvumiliana. Kikulaza saa 10 unanisubiri hapa, just kuwa mpole tutafanya. Si unanipenda? Yeah.
Nikipenda mziki, haya unaniambia napenda sana mziki. Of course.
Yeah, mziki najua you're crazy. Maana sio kawaida na penyewe, lakini kwenye michezo games ni noma. So next time Babysky ataniuliza maswali 10 na pia kuna vitu vingi sana tumekuandalia ambavyo tutakuwa tukiviongea hapa vya nyuma, vinavyoendelea, tunavyopenda, tunavyowish, lakini pia tukikushirikisha wewe vile vile katika conversation hii. Kama unavyojua kwamba SNS tunachochea gumzo, sparking convo.
Sparking Conversation, au sio? And next time, kwa heri. Liverpool vs Real Madrid.
Ngoja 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 nichungulie.
I don't know. Alafu utakuja kunipa majibu.
No, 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 usika. Nauliza.
Yes, so Babysky ameenda kumuuliza mdogo wetu anaitwa Johari.
Wamefunga ngapi?
Anapenda sana mpira.
Liverpool moja na nani na Real Madrid moja. Wamerudisha nani Liverpool.
Ngapi ngapi?
Wamerudisha. Moja, wana 1-1.
So it's 1-1. Haya. Guys, kwa heri, hadi next time. Ciao.
Ciao. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.